ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Jana tulieleza namna gani Muislamu ataka apatilize masiku ambayo Mwenyezi Mungu amemfaradhia ya saumu, na hata siku ambazo kwamba si za saumu malantana apatilize siku zake, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, na maisha ya milele na maisha marefu ni maisha ya kesho peponi, kwa sababu atakaoingia peponi itakuwa ni khalidina fiha abada, ni kuingia milele na milele, hakuna dunia ya pili. Ikimalizika dunia hii ni pepo moya kwa moya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha rehma yake aliyokuwa nayo kwa waja wake na sikitiko lake kwa waja wake, juu la kwamba amewafaradhia ibada ya somo ambayo